Mtazamaji wa Afya Promo Digital TV, nikukaribishe kutazama makala iliyoandaliwa na Shaban Othman na kusomwa na mimi Amos Wilson. Hapa ni manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, na hii ni makala maalum inayoelezea mwitikio wa wananchi juu ya kupata chanjo ya UVIKO 19, ambapo huduma hiyo ilianza kutolewa rasmi katika manispaa ya Sumbawanga mnamo tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2021. Hata hivyo, baadhi ya wanajamii ndani ya mkoa wa Rukwa wamekuwa wakipotoshwa na imani potofu, jambo linalopelekea kusuasua kwa zoezi la chanjo ya UVIKO kwa wananchi. Hata hivyo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameendelea kutoa elimu kila mahali ndani ya mkoa wa Rukwa, ambapo elimu hiyo imesaidia kuleta matokeo chanya na watu wengi sana kujitokeza kupata chanjo ya UVIKO 19. Na huu ni ushuhuda wake Bi Sofia Pesa Mbili, mkazi wa mtaa wa Majengo Kilimani, manispaa ya Sumbawanga mkoani humo, akielezea maendeleo yake mara baada ya kupata chanjo ya UVIKO 19.
Kwa jina naitwa Sofia Pesambili, ni mkazi wa manispaa ya Sumbawanga, naishi Majengo Kilimani. Nilipata chanjo ya UVIKO 19 mwaka jana mwezi wa 8 mwaka 2021. Baada ya kupata hiyo chanjo sikupata shida yoyote, sikupata magonjwa yoyote. Nilipata chanjo ndo nikapata ujauzito, wala hakuna tatizo lolote lililojitokeza katika mwili wangu mimi. Na baada ya hapo nililea ujauzito wangu mpaka miezi 9 na nikajifungua salama. Na mtoto wangu yupo hai, yuko vizuri, mwenye afya nzuri. Sikuona utofauti wowote kati ya ujauzito wa mtoto wangu wa pili na ujauzito wa mtoto wangu huyu niliyejifungua sasa. Hali ilikuwa sawa, ujauzito wa mtoto mwingine. Nawaambia mama wenzangu, kwanza waache kusikiliza maneno. Watu wengi wapo wanadanganya watu kwamba ukichoma chanjo ya COVID ya UVIKO 19 kwamba huwezi kubeba ujauzito, na upande wa baba kwamba baba akichoma sindano anaua mbegu zake za kiume. Sio kweli, ni imani tu potofu. Kwa hiyo naombeni tuchanje. Ndio baba naye alichanja na hakupata shida yoyote, naye alichanja kipindi hicho hicho ambacho mimi nimechanja, na tulikaa tukapanga, nikapata ujauzito na mpaka sasa hivi nilijifungua na mtoto yuko hai na yupo ndani.
Baada ya kupata ushuhuda kutoka kwa Bi Sofia Pesa Mbili, safari yetu haikuishia hapo. Tulienda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Bwana Rwitiko Mwaipopo, mkazi wa mtaa wa Wekawaka, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Naye kwa nafasi yake akatoa ushuhuda mara baada ya kupata chanjo ya UVIKO 19.
Mimi naitwa Rwitiko Kimbotela Mwaipopo, ni mkazi wa mtaa wa Weka Waka, kata ya Chanji, manispaa ya Sumbawanga. Mimi ni mtu mzima, almost na miaka 70. Nilipopata taarifa ya chanjo ya corona, wala sikuchelewa sana, nikaona ni vema nichanje, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba, na hasa waliposisitiza kwamba watu wazima wanapaswa wachanje kwa maana ya kuimarisha kinga zao, nikaona ni jambo jema. Nilichanja tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2021. Na si kwamba serikali imeanza leo. Ni magonjwa mengi ambayo yamepita, kwa mfano ndui, polio na magonjwa mengine ambayo yanahitaji nini? Chanjo. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba kuna shida kupata chanjo, kwa sababu hata chanjo ya ndui nilichanja na ndio maana niko salama, na chanjo inaendelea hata kwa watoto hivi sasa, watoto wako salama. Pamoja na kusikia kwamba watu wengine wanasema labda inaweza kuleta madhara, wengine sijui eti inapunguza nguvu za kiume, sijui vitu gani. Mimi hilo jambo sijaliona. Mimi ni mwanaume, sijaliona na ninaona niko sawa tu. Kama ni kwanza ni kama imenisaidia masuala mengine ya kimwili.
Sio kinga tena, ni kama imenitibu, kwa sababu nilikuwa na matatizo machache machache katika mwili wangu, hasa upande wa moyo na nini. Nikaona toka nilipochanja ule uzito niliokuwa najisikia kifuani ninapotembea nakuta umepungua. Sasa natembea kweli kweli, nazunguka hata kuhamasisha watu wachanje korona. Napita huku na huku makanisani, kwenye mikutano ya hadhara huwa naenda. Nikisikia kuna mkutano lazima nifike pale nikatoa elimu na kuhamasisha watu waweze kuchanja chanjo ya COVID-19.
Safari yetu bado inaendelea na hapa tunakutana na Bi Erinara Mwamaso, mkazi wa mtaa wa Jobu, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, naye akatueleza haya.
Kwa majina naitwa Inara Alex Mwamaso, ni mkazi wa Utengule, kata ya Rwiche. Nilichanja chanjo ya UVIKO 19 tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2021. Tangu nimechanja naendelea na maisha yangu vizuri, hakuna shida yoyote wala madhara yote ambayo amenipata. Niko vizuri na chanjo ni salama katika maisha yangu na wala sijapata matatizo lolote. Wakati nachanja nilikuwa sio mjamzito. Baada ya chanjo nikaja nikabeba ujauzito mwezi wa 10, nikajifungua tarehe 25 mwezi wa 7. Kwa mpaka sasa hivi mtoto ana umri wa miezi 2. Mtoto hana shida yoyote, yuko vizuri. Nilipewa elimu nikachanja kwa ajili ya kuweka kinga mwilini mwangu ili nisipate ugonjwa, lakini pia hata nikipata madhara yake yatakuwa sio makubwa sana, tofauti na mtu ambaye hajachanja kabisa.
Siku zote vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na hapa tunakutana na kijana Joseph Ngwale, mkazi wa mtaa wa Kiatu, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, anayepambania ndoto za maisha yake na taifa kwa ujumla. Kijana huyu alikutana na maneno mengi sana ya upotoshaji kuhusu chanjo ya UVIKO 19, lakini hakujali maneno hayo, akaona afya ni bora kuliko mambo yote, hivyo akaamua kupata chanjo ya UVIKO 19.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Mesha Kingwale, natokea kata ya Sumbawanga Asilia, mtaa wa Kiatu. Na mimi niliamua kupata chanjo ya UVIKO 19 mnamo mwezi wa 8 2021. Niliamua kupata chanjo hii kwa sababu niliona kwamba mimi ni kijana na pia nina malengo. Kwa hiyo nikaona niweze kutimiza malengo yangu, ni jambo la heri pia nikawa na uhakika na afya yangu, kwa sababu chanjo ipo alafu UVIKO inaua. Kwa hiyo nikaamua ni bora nichanje ili pia niweze kufanya kazi zangu kwa uhuru. Na tangu nipate chanjo sijawahi kupata madhara yote kwenye mwili wangu. Niliambiwa kwamba wewe unataka kuchanja, nguvu za kiume zitapungua. Alafu pia isitoshe bado ni kijana, kwa hiyo nikawa naanza kwa itakuwaje, lakini namshukuru Mungu niko vizuri, sina shida ya nguvu za kiume, japokuwa hizo rumors zilikuwa ni nyingi sana kwamba, lakini pia labda hii chanjo na vitu vyake vya wameweka ndani yake. Mimi nilichanja kwa sababu niliona ya kwamba hata watoto pia wanapata chanjo kutoka kampuni hiyo hiyo ambayo inatoa chanjo ya UVIKO 19. Ndio maana pia nawaalika na wengine muweze kuchanja, vijana wenzangu. Tuchanje ili tuweze kuitumikia nchi yetu, lakini pia tuchanje ili tuweze kuwa na uhakika kile ambacho tunaweza kukifanya katika shughuli zetu za kila siku.
Umoja huwa ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ili kuwafikia wananchi wote ndani ya manispaa ya Sumbawanga, viongozi mbalimbali walikuwa mstari wa mbele kuchanja, ikiwa ni mfano bora wa kuigwa kwa wananchi. Na hapa tuungane na mstahiki meya wa manispaa ya Sumbawanga akitoa ushuhuda mara baada ya kupata chanjo ya UVIKO 19.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza kwa majina naitwa Justin Emmanuel Malisawa, ndo meya manispaa ya Sumbawanga. Mwenyewe nimechanja takriban inakwenda miezi 9 au mwaka mmoja. Sijapata tatizo lolote, afya yangu ipo vile vile, lakini mimi nimekuwa nikisafiri kila maeneo. Wakati ule nilikuwa nasafiri, ndugu mwandishi wa habari, nilikuwa huku ukute nimebeba masanitizer, nikifika nipulizie, saa nyingine mashuka yangu. Kwa hiyo baada ya kuchanja ile hofu ikapungua, kwa sababu kwanza imani yangu kubwa ilikuwa kwamba aliyechanja hata kama atapata maambukizi hawezi akawekewa oksijeni kwa sababu ana kinga. Hiyo ilinipa imani. Na kitu ambacho nilikuwa naogopa ilikuwa ni kutumia ile mitungi. Unatumia sijui kwa muda gani, huwezi kama utatoka odini au utafanya nini. Kwa hiyo sisi sasa hivi mwezi juzi tulizindua kitu ambacho kinaitwa Mkoa wa Rukwa Ujanja ni Kuchanja.
Kwa nini tulifanya vile? Tulifanya mkoa wa Rukwa ujanja ni kuchanja baada ya kuona matokeo chanya ambayo yamepatikana kwa watu ambao wamechanja. Niwapongeze sana wataalamu wetu wa Wizara ya Afya kwa jinsi ambavyo wamezidi kutoa elimu. Na mimi nitajitahidi kwa sababu na mimi ni kinara wa uhamasishaji, tupite kote huko tuambie wananchi wetu chanjo ni salama, tuendelee kuchanja. Siku ya siku tutakuja kuwa na taifa ambalo ni endelevu. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie chanjo ni salama, na kauli mbiu tunasema ujanja ni kuchanja.
Pamoja na jitihada zote hizo, tumekutana na afisa afya ambaye pia ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma Shaban Athman, akaeleza maendeleo ya zoezi la kutoa chanjo kwa wananchi tangu lilipoanza mwezi Agosti mwaka 2021.
Tumekuwa na zoezi la utoaji wa chanjo ya COVID tangu mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2021. Tunashukuru Mungu, zoezi limekuwa linaenda vizuri, japo mwanzoni kulikuwa na changamoto kidogo ya uelewa kwa wananchi, lakini kadri siku inavyozidi kwenda, wananchi kwa kiasi kikubwa sasa wamekuwa wanaelewa na kujitokeza sana kupata chanjo ya UVIKO-19. Kwa huu mwaka mmoja uliopita tangu tuanze kutoa chanjo, kuna jambo la kutafakari sisi kama idara, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Sisi kama wataalamu tulihamasisha sana wananchi wajitokeze, kwa sababu tayari hizi chanjo tulishawaambia na sayansi ilishasema chanjo ni salama. Kwa wananchi tuliendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba wanachanja. Hivyo basi mwaka umepita. Mimi kwa upande wa manispaa Sumbawanga, tangu tuanze kutoa chanjo sikupata changamoto yoyote, kwa maana labda mwananchi amekuja anasema kwamba amepata shida yoyote, hapana. Kwa ufupi naweza nikasema tu hii chanjo ni salama kwa 100% na hatusemi kwa matendo, kwa sababu sisi wenyewe kama idara, mimi mwenyewe kama mtaalamu nimechanja mapema sana mwaka jana, lakini pia watu wengi tayari wamechanja na hakuna shida yote iliyojitokeza. Lakini pia jambo lingine ambalo ningependa nisisitize, inawezekana tu wakati mwingine ni issue ya uelewa na masuala ya elimu. Chanjo yoyote hapa duniani ikiwemo hii chanjo ya COVID, kama zilivyo chanjo nyingine za watoto, chanjo nyingine za wakubwa, kazi yake ni moja tu, kwenda kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Tuchukulie mfano leo unaposema da mtoto anachanja chanjo ya surua, maana yake inapoingia mwilini inakwenda kutengeneza kinga dhidi ya surua. Tunaposema mtoto anapata da chanjo ya polio, maana yake inakwenda kuimarisha kinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Maana yake ni nini? Chanjo inapoingia mwilini inakwenda kuwasiliana au kuungana na mifumo ya kinga ya mwili kwenda kuongeza kiwango cha kinga dhidi ya huo ugonjwa unaokusudiwa. Kwa maana tunaposema kama ni chanjo ya COVID, maana yake inapoingia mwilini inakwenda kuungana na mifumo ya kinga ya mwili kwenda kuongeza kiwango cha kinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Ni nadra sana kukuta ugonjwa unaosababishwa na virusi kuwa na dawa. Ndio maana chukulia ugonjwa kama polio, surua, magonjwa kama COVID na magonjwa mengi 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 mengi. Kwa ufupi, magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi kwenye upande wa dawa huwa yanaleta shida sana. Ndio maana tunasisitiza sana magonjwa ya namna hiyo wananchi wapate ule ufahamu na uelewa, lakini pia kuhamasika kujikinga kwa kupata chanjo. Hivyo basi, kwa mfano huo huo na ugonjwa wa corona pia hauna dawa, lakini ugonjwa bado upo, lakini pia kirusi kina tabia kujibadilisha badilisha. Kwa namna pekee ya kupambana nacho ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea anahakikisha kwamba anapata chanjo, anakamilisha dozi yake ili aweze kuwa salama kwa ajili ya afya yake, afya ya jamii, lakini pia kwa na taifa kwa ujumla.
Asante sana kwa kufuatilia makala hii kupitia YouTube chaneli yetu ya Afya Promo Digital TV. Mwandaaji ni Shaban Athman, mimi naitwa Amosi Wilson. Kwa heri.